4rimak Pollinator Simulizi. Karibu kwenye nyumba ya hadithi. Hapa tunasimulia simulizi za mapenzi, maisha, maumivu na matumaini, zilizosukwa kwa hisia, heshima na uhalisia wa maisha ya kila siku. Kila simulizi ni kazi asilia ikilenga kugusa moyo, kufundisha na kuacha alama ya kudumu. Jiunge, sikiliza, ruhusu hadithi zikuchavushe. Leo na kusogezea hapa simulizi inayoitwa Nimemuua Mke Wangu. Ungana nami katika simulizi hii mpaka tutakapofika tamati. Nimi msimuliaji wako na mtunzi Ramadhan Mbudo. Simulizi hii ni sauti ya ndani ya maisha ya mwanadamu. Ni hadithi ya ndoto nzito, hatia, sonona na tumaini. Kila neno ni kivuli cha kile tunachoficha tunapokosa kusema mapema. Sura ya kwanza, sehemu ya kwanza. Mlango haukuvunjwa, ulifunguliwa taratibu, kama mwenye kuogopa kuamsha usingizi mzito uliokuwa umeikalia nyumba ile. Askari wawili waliingia kwanza, walivalia nyuso za watu waliokwisha ona mengi, lakini bado hawajazoea ukimya wa aina ile. Nyumba ilikuwa safi kupita kawaida. Hakukuwa na dalili za ugomvi, hakukuwa na kelele zilizoganda kwenye kuta. Kulikuwa na utulivu, ule utulivu unaobana kifua, kana kwamba hewa yenyewe ilisimama. Sebuleni mezani kulikuwa na karatasi moja. Ilikuwa imepangwa vizuri, haikuwa imekunjamana. Haikuwa ya mtu aliyekuwa na haraka. Mwili wa mwanamke ulipatikana chumbani. Hakupiga kelele, hakupambana. Alikuwa amelala kama mtu aliyekata tamaa ya kuuliza maswali. Mmoja wa askari alisimama pale mlangoni kwa sekunde kadhaa. Alikuwa ameshuhudia vifo vingi vya ajali, vya hasira, vya ulevi na vya wivu, lakini hiki kilikuwa tofauti. Hakukuwa na harufu ya hasira, kulikuwa na harufu ya mwisho wa safari. Tuweke nukta hapo, tukisubiri sehemu ya pili ya simulizi. Je, nini kiliendelea? Usiache kufuatilia katika chaneli yetu hii ya 4rimak Pollinator Simulizi. Subscribe, like, comment.